Residents from Isulu and Bushang, let me not just butcher that. The name of that particular area is in Ikolomani constituency, Kakamega County, are demanding fair compensation, transparency and a meaningful inclusion from the government in the proposed extraction of 680 billion shillings gold discovery within the area. They also want clear structures put in place showing how revenues allocated to the county government and the community will be utilized to uplift the area economically. As anticipation builds up towards the project, a key concern for the residents is for the government and investing companies to clearly outline the environmental, health and social implications they will be subjected to once the gold mine extractions kicks off.
Tunajua kutakuwa na relocation, but it has to be minimal relocation na ikuwe structured, and our people should be compensated well kulingana na rates zile ziko.
Hata wengine tunatamani tulale juu ya miti juu sasa vita imekuwa mingi. CS wa mining akuje atuambie map inafika wapi. Sisi hatupingi kampuni, tunataka kampuni kuja, hata ingekuja jana.
Watoto wetu hawana kazi na pesa iko hapa chini. Tunakalia hiyo pesa ifanye kazi gani? Nani atakuja kula hiyo pesa? Na hakuna mtu mwingine anaweza kuifikia.
Tuko tayari kama wakazi wa Ikolomani kukaa chini na serikali, kukaa chini na kampuni ili tujadiliane jinsi ile rasilimali ambayo itatolewa hapa vile itatufaidi sisi kama wakazi wa Ikolomani.
County tuna encourage walete technology mpya ya kumine bila kusukuma watu kwa mashamba zao, because mashamba hayako. Kuna mashamba wapi Kenya hii? Mashamba yako limited.